Jina naitwa Tabasamu Hamisi Mwagao, mbunge wa jimbo la Sengerema ambaye anaingia kwa mara ya kwanza mjengoni. Wananchi wa Sengerema watarajie makubwa. Baada ya kiapo hiki, kinachofuata ni kazi, uchaguzi umekwisha. Wananchi wanitegemee kuja kufanya mambo makubwa. Tunakuja kusimamia miradi ya maji. Tunao miradi ya maji zaidi ya miradi 10 ya maji ambayo iko ovyo. Ni miradi mikubwa ya mabilioni ambayo imenitesa sana katika uchaguzi huu. Kila nilikokuwa napita nilikuwa nalalamikiwa maji, japo tunayo miradi zaidi ya bilioni 40. Kwa hiyo watarajie makubwa na kuja kuyafanya katika jimbo la Sengerema. Kuhusiana na swala la elimu, kuna mirundikano mikubwa ya wanafunzi na walimu, baadhi ya walimu kuwa katika shule moja wengi na shule nyingine haina walimu, na kwenda kuanza kazi kupitia kwenye taasisi zote. Lakini itashirikiana na watu ambao wanataka kuleta maendeleo, na watu watakao kuwa hawako tayari kuleta maendeleo katika jimbo la Sengerema, wao watafute uhamisho wa kuhama kutoka katika jimbo la Sengerema. Mzao umekwisha, tunakuja kufanya kazi. Lakini la pili ni kwamba ni swala la afya. Tunakuja kushughulika na swala la afya. Kuna ujenzi wa zahanati na hospitali yetu ya wilaya. Lakini la tatu, la nne ni swala la miundombinu. Tunakuja kushughulika na masuala ya miundombinu. Wananchi wategemee tunakuja kutengeneza miundombinu yote iliyoharibiwa na mvua nyingi. Lakini swala la ukubwa wa jimbo letu na ukubwa wa kata zao ni vipaumbele vya kwangu mimi kama Tabasamu. Tunao mgodi wetu mpya ambao tunatarajia ufunguliwe, na wenyewe tunakuja kuusukuma tuhakikishe hawa wenye mgodi huo wamepata leseni ili kazi ianze mara moja katika jimbo la Sengerema. Kwa hiyo tunategemea kusimamia shughuli zote za serikali na kuishauri halmashauri yetu ya wilaya Sengerema. Pia tunakuja kufanya kazi na waheshimiwa madiwani, na wao wameona changamoto zilizoko kwa wananchi. Wananchi wetu wamelalamika sana katika kampeni. Nategemea bunge la 12 halitakuwa bunge la watu wa kuja kulala usingizi katika viti. Tabasamu na kuja kufanya kazi. Asanteni.